Karibu sana katika kurasa za mwisho kwa siku ya Jumamosi ambapo tunaangalia nini ambacho kimechomoza katika magazeti ya wiki nzima, ikiwa ni mwendelezo wa kuangalia habari za kimichezo na nini ambacho kinakuja na nini ambacho kimepita kwa ajili ya michezo. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Jabir, Faustin Mkeyenge pamoja na Mwani, tukiwa tuko hapa dhahiri kuweza kukuletea nini ambacho kimetokea katika magazeti, na hasa wakati mwingine tunaangalia kilichotokea katika mitandao ya kijamii, nini wameandika na nini ambacho kinaweza kuja katika mitandao ya kijamii. Karibu sana Jabir.
Asante sana.
Faustin pamoja na Mwani pamoja na Mkeyenge, karibu sana katika kurasa. Moja kwa moja leo katika channel ya Azam utaweza kushuhudia vitu vifuatavyo: mchezo wa VPL kati ya Simba na Coastal Union, mchezo utakaochezwa saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo mwingine utachezwa ambao utauona katika channel ya Azam ni mchezo kati ya Prisons wataikaribisha KMC pale Mbeya. Unajua kwamba Prisons wamehama kiwanja chao Dodoma. Kwa hiyo watachezea katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma mara baada ya pale ule uwanja wa Mbeya kuweza kufanyiwa marekebisho. Lakini pia kuna mchezo wa La Liga kati iko mingi, lakini ile ambayo ipo na kutangazwa kwa Kiswahili itakuwa mchezo kati ya Real Madrid na Atletico Madrid. Hii ni dabi nyingine kule sio El Clasico, hii ni dabi ya kule Hispania. Mchezo wa mwingine ambao utaona katika channel ya Azam ni mchezo kati ya Liverpool na Southampton, mchezo ambao utaonekana katika kingamuzi cha Azam. Hiyo ikiwa ni mfululizo wa michezo ambayo utaweza kushuhudia hapo baadaye katika mfululizo. Baadaye nitakupa nini ambacho unaweza ukashuhudia kwa kutumia simu yako mkononi. Tunajua kwamba sasa hivi vitu vyote vipo katika masuala ya social media ama mitandao ya kijamii. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kuipata ama jinsi ya kulipia Azam Max, Azam TV Max, ili uweze kuweza kushuhudia nini ambacho unaweza ukakiangalia wakati wowote na muda wowote sehemu yoyote kwa kutumia Azam TV Max. Karibu.
Asante bana.
Leo ni Liverpool na Southampton. Timu yako ni Liverpool.
Yes.
Wanasema kwamba wafungwi kwa mara nyingine tena.
Rekodi zetu so far ni nzuri na zinavutia, na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba samani Mkenge kwa sababu ni Chelsea. Kinachonifurahisha zaidi ni kwamba kulikuwa na kizazi fulani hivi ambacho kilikuwa kinatupigia makelele miaka miwili mitano, miaka 10 iliyopita, 15. Sasa hivi chote ukikutana nacho kina heshima kidogo dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo tumerudi kwenye mpira wetu ambao ndo historia ya Uingereza inaizungumzia Liverpool. Kwa hiyo tumerudi kwenye nafasi yetu. Mechi ya leo ya Liverpool na Southampton, unajua so far mpaka sasa hivi kocha ambaye amefanya kazi nzuri kwenye ligi ya Uingereza ukiachana na Klopp, lakini kocha wa Southampton amefanya vizuri sana. Kwa sababu kama unakumbuka wakati ligi inaanza Southampton ilikuwa chini, na wachambuzi wengi na wale wabashiri tunawaita waliamini kwamba Southampton ni moja ya timu ambayo mwaka huu itashuka daraja, haiwezi kusurvive kama ilivyo survive mwaka jana. Lakini leo tunavyozungumza kwamba Southampton inatafuta nafasi ya kucheza Europa League wakiwa katika mechi 23 au 24. Kwa hiyo unaweza kuona kiasi gani ni kocha ambaye amefanya kazi. Lakini kwa watu wasiojua, huyu ni kocha ambaye moja ni nickname yake, yani jina lake lingine la utani, huyu kocha wa Southampton ni Klopp wanamuita. Yani mbinu zake zinafanana na Klopp. Kwa hiyo huyu anamuita ni Klopp, nickname yake ni Klopp.
Okay.
Kwa hiyo na kama unakumbuka hata msimu uliopita pamoja walikuwa na survive kushuka daraja, lakini Liverpool tulisubiri sana mpaka kuja kupata matokeo dhidi ya Southampton. Kwa hiyo hili ni moja kati ya mechi nzuri sana kuiangalia leo. Na ukiangalia Southampton, ndio maana nafikiri wanamuita Klopp, yani mbinu zinafanana na kabisa wanazocheza Liverpool. Labda wanachokosa Southampton ni kukosa wachezaji wa kiwango fulani ambao ndio Liverpool tunao.
Okay. Jana dirisha dogo limefungwa la ligi Uingereza. Na katika hilo kufungwa kwake mchezaji Mbwana yupo, tunashukuru. Na naona na Arsenal magazeti yameripoti mambo mengi sana kuhusiana na Na usajili ambao umefanywa katika kipindi hiki ambao kwa namna moja ama nyingine Watanzania wameweza kufaidika kwa Mbwana Samatta kuwepo katika usajili wa kipindi hiki. Haya, jinsi ya kufanya malipo kwenye Azam TV Max. Kama huna kadi ya Azam TV ama smart card ile, kuna hatua mbili za kufanya malipo. Ongeza salio kwenye application yako ya Azam TV Max, kisha tumia salio lako kulipia vifurushi au video mbalimbali kama tamthilia, filamu au highlights za michezo tofauti tofauti. Kuongeza salio katika hiyo application ni bonyeza kitufe cha menu chini kulia, bonyeza ongeza salio, chagua mtandao unaotaka kutumia, inawezekana ikawa Airtel, Tigo au Halotel. Ingiza namba ya simu na salio unalotaka kuongeza kwenye application hiyo na ubonyeze endelea. Ingiza namba ya siri ya mtandao wako na utakuwa umekamilisha. Na kulipia kifurushi, basi bonyeza kitufe cha menu alafu ambacho kipo kulia, alafu bonyeza account yangu katika application hiyo, bonyeza nunua kifurushi na uchague kifurushi cha mwezi au wiki cha non Azam TV customers. Umekamilisha katika hatua hiyo. Kulipia video upendao, bonyeza video upendayo, bonyeza nunua, bonyeza fanya malipo, umekamilisha hatua hiyo. Kumlipia jamaa yako kifurushi au video, unaweza kumnunulia jamaa yako kifurushi ama video kwa kumpa namba yako ya simu. Mfahamishe afuate njia ya kuongeza salio. Sehemu ya kuingiza namba ya simu, aweke namba yako ya simu, wewe utapata ujumbe wa kuweka namba yako ya siri. Hakiki muamala ni sahihi. Ukiridhika basi weka namba yako ya siri kukamilisha hilo zoezi na utakuwa umeweza kukamilisha hilo zoezi. Mwani, ushaitumia Azam TV Max? Maana ulisema sijui wiki iliyopita tunataka sijui tamthilia sijui nini tamthilia
Hata sasa hivi Wounded Love nikichelewa naangalia tu kwenye simu.
haikwami kwami.
Haikuwa mikwami kabisa.
Aha.
Mambo ni safi kabisa, bulbul.
Naona taratibu nafaa unaye ataingia, maana naona kama geni kwake na hata mkeyenge
Tatizo huyu afuatilie yale mambo yetu, angekuwa anafuatilia yale angeweka yeye.
yale ya tamthilia. Kwa sababu inawezekana ukawa uko sehemu fulani na TV mbali, kwa hiyo ukaweka ile pale ukaenjoy, au unasemaje Jabir?
Sisi
Yes.
Okay, basi twende moja kwa moja katika kurasa za magazeti leo hii, na ishu kubwa tulifurahishwa sana na kiwango, japo ni kiwango kizuri cha Mbwana Samatta na kutoka katika dakika ya 66 ya mchezo, 64 ya mchezo katika mchezo wa kwanza pale dhidi ya Aston Villa.
64. 64.
Mtanzania wa kwanza aliyeweka rekodi kubwa katika maisha ya kucheza nchini Uingereza. Wengine walikuwa wanacheza Japan, China na wengine walikuwa wanacheza Uholanzi kipindi cha kabla ya Mbwana. Kwa hiyo Jabir, unamwonaje Mbwana Ali Samatta? Ameripotiwa ilivyo katika magazeti yetu, manake kwa pale Mbagala nafikiri umeona kwenye social media kwa namna ambavyo mashabiki walivyokuwa wanamfuatilia, na weekend hii nafikiri yumo katika mchezo ambao unaofuata.
Kiukweli kwenye hili niko na waandishi wa habari kwenye swala la kumripoti Mbwana Samatta kama Mbwana Samatta, so far kama nchi kupitia vyombo vya habari wamefanya kazi kubwa sana. Pamoja watu wengi ambao wanamsoma zaidi Mbwana Samatta ni Watanzania. Hata ukiangalia hizi social media za vyombo vya habari wanaripoti kuhusu Mbwana Samatta. Kwa hiyo mimi kwenye swala la vyombo vya habari kumripoti Mbwana Samatta, kwa kweli sina tatizo nao hata kidogo. Wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kufanya kazi kubwa. Kitu ambacho mimi na kiomba sasa wakifanye, kwamba tayari Mbwana Samatta amefika ambapo tulikuwa tunatarajia kuona afike. Kikubwa ambacho naomba wakifanye sasa, wabadilishe peni zao kwamba waendelee kumripoti Mbwana Samatta, lakini waongeze nguvu kuwaripoti wale vijana wengine wadogo ambao tumewapeleka kwenye vilabu hivi vidogo. Kwa mfano kuna yule kijana mwingine ambaye Mbwana amemwacha Genk, Kevin.
Kevin John.
Yes. Kwa hiyo kwa nini hiyo itatufanya kwanza, kama ninavyosema kwamba yani naamini kwamba leo Mbwana Samatta amesha promote wachezaji wengine wadogo kuona kwamba kumbe inawezekana. Nini kinahitajika? Kinahitajika discipline ya mchezo mzima, Kinahitajika discipline ya nje ya uwezo, nje ya uwanja, naweza kufika kwa Mbwana Samatta. Sasa kama leo waandishi wa habari watazigeuza peni zao na kupromote vijana kama Kevin John anavyosema ndugu yangu Mkeyenge, na watu wakaanza kumfuatilia tena Kevin John, na nimesikia kama Genk wanaweza kumpa nafasi ya kuanza kwenye timu kubwa. Kwa hiyo maanake tukahamisha na mawazo yetu tena kule kumfuatilia tena kule Belgium. Kwa hiyo naamini tunaweza kwenda mbele zaidi, lakini waandishi wa habari mpaka bwana amefika hapa, kwa kweli vyombo vya habari vya Tanzania vinapaswa kupata credit.
Ndio ile tunasema kwamba aanzishe mtu ili watu wagundue kwamba kuna kiwango fulani katika hiyo.
Lakini nimesikia kuna kijana mwingine kupitia academy ya Temeke inaitwa Cambiaso, kuna mchezaji amekwenda Nantes, ameenda France.
Wako wengi ameenda France.
Kwa hiyo ndio vitu vya kuvifuatilia.
Wako wengi, nitakutajia hapa na wengine. Mimi nimeshangaa kuna mtandao mmoja nimeingia, lakini ni kujuze tu katika mtandao wa Aston Villa ambao kwa sasa hivi Watanzania wengi wamo. Wale Aston Villa nahisi washajua, na hata wakiposti picha yoyote ya Mbwana, message comments zinazokuja hapo ni kuanzia 3,000 4,000, na ndani yake
Za Kiswahili.
Unaweza ukaamini, wewe unaweza saizi najua juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja, tumekaa hivi lunch, nikaa namwambia unajua Tanzania wanavyoweka Kiswahili mle wanafikiri wazungu wanaumiza kichwa sana kuhusu kile Kiswahili. Yaani sikose sasa hivi Aston Villa hawajatangaza official tu. Tayari washamchukua mtu anaojua Kiswahili pale, wamemweka pale kwenye social media zao kwa ajili ya kutafsiri huyu kasema nini hapa, anatafsiri anawaambia.
Sasa hivi kwa mfano kwenye Instagram ya Aston Villa kuna mchezaji jana wamemalizana naye katika hatua za mwisho mwisho, huyu Paston Boya. Ukiangalia tofauti na Mbwana wakati ametambulishwa kama hivi, Mbwana ilikuwa ni comment kama 6,000 hivi.
Baada ya kutambulishwa.
Lakini huyu jamaa ametambulishwa, yani si ndio jana wamefunga, wakiwa ni usajili wao wa 4 katika window hii ya January. Comment mpaka sasa hivi ziko 500. Kwa hiyo unaweza ukaona nguvu ya Watanzania katika social media, hasa katika hata wale KRC Genk nafikiri wanajua uzito wa Mbwana Samatta alivyokuwa kule. Kwa hiyo watu wamehama kutoka Instagram ya KRC Genk kwenda
Sasa ndio hiyo ninasema kwamba kama waandishi watafanya kazi nyingine nzuri, hasa wakina Abduli ambao wanaandika zaidi kwenye social media, kumpromote Kevin John, bado Watanzania watabakia kule, yani hawataondoka moja kwa moja kwa sababu wanajua bado tuna mchezaji wetu mwingine kule.
Mkeyenge. Maana naona kuna wachezaji wengi hapa. Umesema kuna wachezaji wengine wapo. Unajua kuna wengine wako Uarabuni. Kwa mfano hapa najaribu kuperuzi. Kuna Yaya Ali Gassan, huyu yuko Uarabuni na yuko Uarabuni.
Nchi gani? Unajua nchi kama hizi Oman kidogo.
Waida. Kuna mtandao ambao wao wamejaribu kuwatafuta wachezaji wote wanaocheza nje, wakiwemo wao wakina Samatta wamewaorodhesha huku. Wakati huo Mkeyenge ukiwa unazungumza kutoa mada yako, wewe unaonaje hali halisi ya wachezaji hawa wa Tanzania ambao wanacheza nje, mara Kenya wapo katika huo mtandao?
Mimi kwanza binafsi issue ya Samatta mimi nimeifurahia sana, kwa sababu unaambiwa kama kuna umaskini mbaya ambao mwanadamu hataki kuwa nao, umaskini wa fikra. Kwa sababu siku ile kwanza mimi nimekaa natazama mechi ya Genk na Liverpool, Samatta anaruka juu anaweka heda, yani kama siamini hivi, yani hivi Mtanzania kweli mchezaji wetu sisi mwenzetu anaweza kwenda kaifunga timu kama Liverpool, yani unakuwa na kitu cha namna hiyo. Lakini huo ni umaskini wa fikra ambao hautakiwi mwanadamu kuwa nao. Lakini kwa sasa hivi Samatta kitendo cha kuwa Genk, mimi sihesabu kama atakuja atafanikiwa ama hatofanikiwa. Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwanza ameaminisha kundi kubwa la watu wa Tanzania sisi wenyewe kwamba inawezekana mchezaji wa Kitanzania katoka Tanzania tena kazaliwa Mbagala, kapita pita hapo Kimbangulile, Simba, baadaye TP Mazembe, Genk, akaenda akacheza klabu kubwa na pia kaifunga timu kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kuliko labda zamani unakaa tunashangilia tu labda Sadio Mane ameifunga labda Barcelona, ama kuna wakati tulishangilia Victor Wanyama katika Celtic, walicheza Celtic against Barcelona, akafunga bao nani Victor Wanyama, na mechi ikaisha. Nakumbuka kama sio Xavi au Iniesta akampa jezi Wanyama, anasema jezi ile jezi alichukua kaenda akaiweka ndani kwake, vibaka kaenda akavunja wakaondoka nao. Kwa hiyo unakuta Kwa wakati ule tulijisifu yani kuona mtu wa Afrika Mashariki mwenzetu, lakini leo hii tunakaa tunamuona Mbwana Samatta ambaye tunashare naye, yani tunashare naye uraia, yani ni kitu kizuri.
Okay, ni kitu kizuri kama anasema Mkeyenge. Kitu kingine ambacho katika ule mtandao wameripoti mapema leo ni kwamba mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Thomas Ulimwengu naye kashatua TP Mazembe katika mfululizo wa usajili nao kule umekamilika kamilika. Leo hii basi nikukumbushe Mbwana Samatta anaweza kuwemo kati ya wachezaji watakaocheza mchezo dhidi ya Bournemouth ambao ni mchezo wa EPL, ikiwa ni mechi nzuri nyingine tena.
Na ni mechi nzuri, ni mechi nzuri. Mechi nzuri kwa sababu timu zote mbili zinapigania kubaki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo ni mechi nzuri na Bournemouth wamepoteza kutoka kwenye FA Cup, wamefungwa na Arsenal 1-0. Kwa hiyo 2-1, yes, asante.
2-1. 2-1
Kwa hiyo ni mechi nzuri. Bournemouth wako kwenye hatari ya kushuka daraja sawa na Aston Villa. Kwa hiyo nayo ni mechi nzuri ya kuiangalia.
Okay, wachezaji na nitazidi kukupa wachezaji leo mwani. Kwa mfano hapa ninaona kuna John Tiba, yeye
Tiba John.
Tiba Junior.
Uarabuni.
yupo Banias Uarabuni naye akiwa anacheza. Kwa hiyo
Mimi nataka kujua Uarabuni nchi gani?
hawaja specify kabisa, lakini tutajaribu kutafuta hapo. Lakini yupo Uarabuni akicheza.
Unasemaje Faustine?
Mimi nacheka.
Au mnaona timu za Uarabuni mchekea?
Hapana, unajua nazungumza hivyo kwa sababu kuna nchi ambazo nafikiri waandishi wanajua wenyewe. Kuna nchi ambazo yani wako nchi hizo za Uarabuni zina practice standard kabisa ya Europe.
Uarabuni.
Yani kwenye training, kwenye kila kitu. Yani nikizungumzia kwa mfano Katari. Ndio maana unaona hata kuna wachezaji wakubwa wako Katari. Lakini angalia hata makocha waliokuwepo Katari ni makocha ambao wakubwa. Angalia ligi kama Saudi Arabia ni ligi kubwa. Angalia wanavyo practice. Angalia makocha waliokuwepo pale Saudi Arabia na wanaocheza Saudi Arabia. Sasa kuna nchi zingine kama Brunei huko unaweza kukuta tu ni zile mechi ambazo watu wanaamka asubuhi wanakutana barabarani, leo tucheze mechi, wachezaji wangu nao na wewe unao, wanaenda kucheza mechi
Wanakaa juu kule na kunywa kahawa.
Unajua Watanzania wengi ukiangalia mmoja wapo unamuona ndugu yangu Faustine hapa. Haamini kabisa kuhusu ligi ya nchi za Uarabuni, anasema kule kwa swali tu, lakini sio kucheza mpira.
za Uarabuni.
Na ndio kariba ya watu wengi sana wanaamini hivyo. Yaani kucheza ligi, tuzungumzie hizi nchi za Ulaya, lakini sio Uarabuni. Wanasema Uarabuni hamna, Uarabuni hamna mpira.
Au China
Na China baada ya kuja mapinduzi ya mpira yaliyofanyika kule, China zamani ilikuwa haina chochote, lakini sasa hivi at least zile ligi yao imekuja juu sana.
au Japan.
Sio nchi zote Uarabuni, ndio kama hizo nitaja Saudia, Katari.
Mi naungana na Jabiri kwamba kwenda kucheza Uarabuni kuna baadhi ya nchi ambazo kweli status yake kimpira unaweza kusema kwamba mchezaji akitoka Tanzania kwenda katika hizo nchi ambazo ameziorodhesha Jabiri, unasema amepiga hatua, pengine kuna kitu anakitafuta.
Hatua.
Lakini mchezaji mwenye umri ambao unaweza ukafight kupata timu kama Tiba John, mimi nimesikitika sana Tiba kwenda katika nchi ambayo pengine hatuijui, tuisikii kwenye mpira. Kijana ambaye alicheza vizuri sana Singida United, mchezaji ambaye baadaye afikia kuja Azam, atakiwa Azam.
Yeah.
Atakiwa
Atakiwa Azam, alikuwa na kiwango kimoja kizuri. Nilikuwa nategemea ataenda katika nchi ambayo atapata ushindani mkubwa kuonyesha kiwango chake, pengine baadaye afungue njia za kwenda kucheza kwenye ligi kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ukichukua nchi za Kiarabu alafu chukua na nchi za Kiafrika, wanaocheza soka barani Ulaya asilimia kubwa nafikiri wanatoka Afrika ukilinganisha na nchi za Kiarabu. Kwa hiyo nategemea kuona wachezaji wa Kitanzania ambao wana ule umri standard, kwa mfano kama akina Simon Msuva wakati ameondoka hapa Tanzania ameenda Morocco, kaenda katika ligi ambayo hata nchi za Ulaya pengine zinaangalia,
Wanaiangalia.
Ninaiheshimu, yeah.
zinaheshimu, nasema kule kuna kitu. Lakini unatoka hapa unaenda Brunei, unaenda kucheza mpira, watu wamepanda juu ghorofani kunywa kahawa na kuangalia. Wakitoka hapo wanasema vizuri sana.
Kwani kunywa kahawa ni makosa?
Na kwa kuongezea hapo hapo.
Sio makosa, yani kwamba sehemu ambayo ushindani ule haupo, yani haijulikani unatafuta kitu gani.
Haupo.
Je, unatafuta hizo pesa tu uzipate? Zamani tulikuwa kama ukikumbuka, zamani mchezaji anaenda kucheza Uarabuni, ni mchezaji akina Nteze John anatoka hapa kucheza Uarabuni, tayari mvi zimeshaanza kuota. Aenda waenda kumalizia malizia
Kipo kijiwe chao kule kinaitwa Fanja.
Fanja FC.
kuchukua hela za mafuta. Lakini mtu ambaye una fight unatafuta maisha ya kimpira, una miaka 24, una miaka 23, 25.
Huwezi kucheza katika hizo timu, yeah.
Yaani ni bora tusikie umesajiliwa Esperance Kwamba unaenda kucheza ligi ya Tunisia,
Ya Morocco.
Exact, yeah.
au umesajiliwa Morocco unaenda kucheza ligi ya Morocco, au umesajiliwa ligi ya Egypt.
Kuna ambaye amesajiliwa hapa, yupo ligi ya Morocco, anaitwa Maka Edward.
Sahihi kabisa.
Anacheza Moghreb Atletico ya Morocco.
Kalukwa.
Alafu yule kuna msema huyo
Tiba.
ba mdogo huyo Tepsi Evans.
Ambaye ameenda Nantes.
Ameenda Nantes ya Ufaransa, naye naona yupo ameshaanza mazoezi.
Lakini hii maana yake nini? Kuona wachezaji wetu wanavuka sasa mipaka, ina maana national team yetu kwa wakati tukiwa timu imekutana imeassemble kwa ajili ya michuano mbalimbali itakuwa ina nguvu, kwa sababu wale tayari wametoka wameenda kuona jinsi makocha mbalimbali wanavyofundisha tofauti. Kwa hiyo mpira wake mtu alio nje utakuwa tofauti kwa zile nchi ambazo zimeendelea katika soka. Kwa hiyo ina maana kwani Tanzania ukienda kucheza Morocco si umevuka mpaka?
Kuvuka mipaka ya wapi namzungumzia? Sasa unajua ukisema kuvuka mpaka, hata walienda tunamzungumzia sasa hivi yuko kule kwa wanaokaa wanaovuka mipaka.
Tena nikuchekeshe hapo hapo unaposema fau. Tiba siku ambayo ilisajiliwa
Faulu ipeni.
Na hii timu ya nje.
na hiyo timu ya nje, ni siku hiyo ambayo timu ilikuwa inacheza. Tiba kaenda akacheza siku hiyo hiyo.
Sisi tuko
Kama zoezi au trial?
Yaani ameshasajiliwa ile timu, jioni yake kawe na mechi, yeye akacheza.
Inacheza mechi.
Baada ya kucheza akapewa kadi nyekundu siku hiyo hiyo.
Tiba.
Tiba huyu Tiba.
Tiba John.
Lakini mimi ninachofurahi, kuna kitu nafurahi, lakini pia kuna kitu kinanikera, kwamba kufurahishwa kwangu baada ya miaka 5 ama 4 kutoka sasa tutakuwa tuna timu ya taifa ambayo inawezekana ikamkosa mchezaji wa Simba na Yanga.
Yes.
Kwa sababu sasa hivi namba kubwa ya wachezaji wa Tanzania wanaenda nje. Kuna mtu hujamtaja nadhani Nickson Kibabage.
Wapo hapa, kuna Salumu Makiadi kutoka anacheza Afrika Kusini.
Wapo kina Ali Nganzi wapo. Lakini kinachonikera katika wachezaji wote walioenda nje, si labda tunaweza mkanikumbusha, sijasikia nafasi ya golikipa. Yaani kwamba kuna wapo midfield, wapo striker, wapo mafullback.
Goalkeeper ipo bwana. Ipo.
Golikipa
Nani?
Goalkeeper
Bandari, Gor Mahia.
Nzoia
Oh,
Kisu.
Sugar.
Nzoia Sugar.
Nzoia Sugar yupo hapa.
Yupo, alafu kuna nani yule Manyika amerudi kwa polisi.
Manyika amerudi yuko polisi. Yuko polisi.
Charles Bandari.
Anaitwa Kabali Faraji.
Hapana, yuko polisi. Kabali yupo Kenya.
Yuko Kenya. Sikavuka?
Ndio tunasema kavuka boda.
No,
Kavuka.
unajua kitu kimoja ambacho anachosema Mkenge ni cha msingi zaidi ni kwamba hawa wachezaji, yani leo ukimuuliza mbwana kuhusu football, yani kwa ujumla, anaweza kukuambia sisi tunakosea wapi, sawa, kama nchi. Lakini kwa nini anaweza kusema leo sisi tunakosea wapi? Kwa sababu ameenda, ameona.
Ameenda.
Umeona eh? Natoa tu mfano, niliwahi kumsikia mtu akisema kwamba wakati tunaenda kwenye AFCON hii, kwenye AFCON Taifa Stars iliweka kambi kwenye hoteli Wakati tunajiandaa kwenda Misri kwenye AFCON hii ya juzi, tuliweka kambi kwenye hoteli.
Yeah. Idadi ya makocha.
Sio idadi ya makocha. Yaani nasikia sijathibitisha kwamba bwana akasema da, ili ilikuwa kosa
Lipi?
la kuweka kambi pale hotelini. Mtu akamuuliza kwa nini? Akasema unajua mnapojiandaa kwenye mashindano makubwa kama haya mnatakiwa mkae kwenye hostel. You see? Lakini hiyo unaweza kugundua tu kwamba hiyo kaiona huko na ina maana yani ile kwamba kukaa tu kwenye hosteli.
Huko.
Na baadaye sasa wakati mimi jamaa ananihadisia nikasema kumbe ndio maana timu nyingi zilizokuwa zinajiandaa zilizokuwa zote hazikukaa kwenye hoteli. Unajua hata Kenya walienda kukaa sehemu ambayo ni academy hosteli hivi. Kwa hiyo nchi nyingi nikazifuatilia nikaona hivyo, sijui Senegal wapi walikuwa wamekaa hivyo, yani hawakukaa kwenye hoteli. Lakini nikasema huyu jamaa atakuwa kaiona kule labda kwenye pre-season huwa wakai kwenye hoteli. Unaona labda mpaka mashindano sasa yanapokuwepo, yani mashindano yameanza. Kwa hiyo wanapotoka hawa wachezaji wetu kwenda nje, kuna vitu vingi ambavyo wao wanageni ambavyo sisi labda miaka mingi tunavikosa. Mimi nimesikia recent hapa kuna kocha amewahi kuja akaangalia mazoezi akasema mbona haya mazoezi ya zamani sana. Lakini ndio mazoezi yetu. Amesema kabisa, tena aliwaita kabisa watu kwenye benchi lake akamwambia mbona haya mazoezi ya zamani sana, hayawezi kuwasaidia wachezaji. Kwa hiyo tunavyozidi kwa wachezaji wetu wanavyozidi kwenda nje wanapata exposure ambayo inaweza kutusaidia sisi. Lakini ni kama mimi ninavyoamini kwamba baada ya mwaka mmoja Mungu akijalia, Bwana akifanya vizuri, ninavyoiona Tanzania, hawa watu wote wenye academy kama kule Zanzibar najua academy ziko nyingi, watakavyoweza kunufaika na mpira.
Yeah.
Yaani baada ya mwaka mmoja tu Samatta akifanya vizuri, yaani usishangae ukasikia Leicester City wakaja wakasema tunataka joint venture na klabu yoyote au academy yoyote, tukatafuta wachezaji, kwa sababu wataamini kwamba kumbe kuna hapa kuna talent ambazo zinaweza kuendelezwa.
Haya, nimalizie kwa leo tu katika hili swala. Kuna mmoja mchezaji yuko Uingereza anaitwa Dedede.
Nani?
Huyo mwana
Dede.
Dedede.
atakuwa anamjua, anaweza kuwa anatokea Tanga Makoloni.
Hapana.
Dedede ni defender na midfielder.
Dede sio jina la.
Yeye anachezea klabu ya Future Lands, of course ni academy, na ana miaka 20, yupo England. Kwa hiyo wapo wengi
Amezaliwa kule au alitoka huku?
kwa namna ninavyomuona, unajua kuna namna ninavyoona hapa,
Unajua hao ndio mambo ambayo labda waandishi wa habari kidogo wangetuuliza.
Hivi Nditi kwa?
Kingine mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
tutafuatilia.
Pengine tulipaswa kujiuliza na kitu tulishawahi kuuliza. Je, shirikisho letu la soka lina upana wake wa kufuatilia wachezaji kama hawa? Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi mfano kulikuwa mchezaji alikuwa anacheza timu ya vijana ya Chelsea, somebody Nditi.
Nditi, yeah.
Adam Nditi.
Adam Nditi. Alikuwa na kiwango kizuri mpaka kuna kipindi akasema anapandishwa timu ya wakubwa na nini na nini. Nakumbuka kuna magazeti ya Mwananchi kama sikosei walimfuatilia sana mpaka akasema mimi niko tayari kuja kucheza lakini sijapata simu yoyote, sijaambiwa chochote, kwa hiyo siwezi.
Walimfuatilia sana.
Kwa hiyo sasa nataka nijiulize, je, shirikisho letu lina mipaka hiyo ya kufuatilia wachezaji kama hao ambao Filipo anawazungumza?
Nimeona kuna mchezaji mmoja anacheza Ujerumani alikuwa Simba B, Emily Mgeta.
Mgeta.
Nimeona alivyorudi na sasa hivi yuko hapa lakini yuko Tanzania lakini ipo kwa Mwanza, ameenda kwenye kliniki yake. Alivyorudi nilimuona pale shirikishoni. Amezungumza na katibu Kidaa Wilfred. Na pia kuna mchezaji mwingine anacheza Sweden, Austria.
Austria. Yule jamaa anaitwa Lema nafikiri.
Lema.
Ya Lema. Pia naye nilimuona alienda pale. Kwa hiyo mimi naona bado anatambua, lakini sio kwa kiwango hiko, lakini angalau ambao wanakuja, wanaenda, wanatambulika, wanazungumza.
Bado wanatambua wachezaji walioko nje.
Mimi nadhani tulikotoka ni tofauti na tuliko, lakini tunakokwenda ni kuzuri zaidi.
Ya, ni kweli.
Amina.
Kwa ni muda tu, ni muda.
Lakini na Adi Yusuf yule silikuwa walimchukua.
Ya, na hata Adi Yusuf.
Adi Yusuf. Adi Yusuf sio akaja akacheza national team hapa.
Adil.
Adi Yusuf.
Adi Yusuf.
Yule mweupe mrefu.
Kwa hiyo tufikirie kwamba siku moja, hatusemi kwamba tutakuja kuacha wachezaji wa ndani, kwa maana kwamba nao wana uzoefu wao. Tutegemee siku moja tutaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya wachezaji.
Hiyo siku itatokea hiyo. Mimi nina uhakika baada ya miaka 3 au 4 itaenda timu ya taifa hapa haina mchezaji wa Simba au wa Yanga. Hiyo siku ipo.
Kwa sababu wachezaji wanaokuwa wako nje ya nchi wengi wanapata
Unajua anachosema Mkenge, yani mimi naweza kumuelewa kabisa. Mfano tu mzuri. Sawa, mfano Kevin John anacheza pale RC Genk kwenye ligi ya Belgium. Sawa. Sasa ukishatafuta namba 9 na 10 maana si Kevin John na Samatta. Si ndio? Yaani anavyosema ni sahihi kabisa kwamba inawezekana ikatokea.
Kwa sababu kama itazame kama safu ya ushambuliaji sasa hivi tu, safu ya ushambuliaji imetawaliwa na wachezaji ambao hawachezi ligi yetu. Safu yetu ya ushambuliaji. Na ukitazama safu ya kiungo wapo hapo kina Imidi hapo, wapo kina Faridi hapo.
Na Aliganzi hajaja hapo.
Na Aliganzi no yupo lakini bado hajaanza kupewa nafasi. Inaenda pole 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 pole, itafika siku hapa unasikia timu ya taifa inaitwa sijui fulani kutoka Norway, fulani kutoka Denmark, fulani kutoka Uingereza. Ipo siku.
Tunaiombea kwa kweli.
Okay, mwenzetu Crispin Haul yeye yupo Buguruni, na wakati wowote tutaweza kuungana naye kuweza kufahamu nini ambacho mashabiki wanakiona. Lakini tuje katika magazeti ambayo Mwana Sports leo hii imeandika kwamba Kagere Chama ni kazi maalum. Katika gazeti hili tutazidi kuiangalia nini ambacho kimeandikwa ndani. Yondani akitoboa kidume, ndo vichwa tata hivi
Kabisa.
Yondani?
Akitoboa kidume.
Afu naona kama kuna blabu ya nani ya kocha yule wa Yanga. Sijui nasemaje.
Hebu isome hapo chini.
Ema atoa kauli hii hapa. Ema atoa kauli kusuka au kunyoa.
Blabu. Kevi. Kuko na msuguano.
Sasa sijui ni Kevin, alafu hapa kuna picha ya kocha wa Yanga ambaye ni mzee wa kumechisha, anamechisha.
Amebisha hadi mwamvuli.
No, kama wewe tu.
Hiyo headline mimi hata sijaelewa.
Mimi mwenyewe sijaiona, tusomee hiyo story.
Mpaka mwamvuli.
Hiyo
Na
Tusomee hiyo story
headline.
ilisome
Kuna
headline
kidogo.
msuguano.
Yeah.
Na kinani cha kijani hapa kikawekwa kwamba Yanga Mtibwa saa 10 jioni. Okay, tutajaribu kuitafuta hii taarifa ya Yanga. Yondan Akitoboa kidume. Ndio hiyo eh?
Yeah.
Paragrafu moja ili watu waweze kununua nyinginezo. Kwa hiyo ni moja tu mwani.
Sawa.
Ukisikia kama noma na iwe noma, ndio hiki kinachoendelea ndani ya kikosi cha Yanga kwa sasa chini ya Mbelgiji Luc Eymael. Tayari paragraph.
Bado hebu gusa
Bado hatujapata
Sasa
tena ya pili.
concept.
hapo nunua gazeti.
Yaani lengo letu hapa tu hiyo iko kichwa cha habari.
Sawa sawa, uko sahihi kabisa.
Yaani yeah.
Tusomee hata ongeza hata paragrafu nyingine mbili.
Nunua gazeti. Nunua gazeti bwana Fau.
Sasa tutajadili nini hapo sasa?
Sasa hapo tuwezi kujadili hiyo headline kwa sababu bado haijawa wazi.
Mimi naenda kwenye quotation, siendi kwenye paragraph ya pili.
Aya.
Twende kwenye quotation.
Naenda kwenye quotation ili watu wanunue gazeti.
Sawa.
Sawa sawa.
Kama atafanya mazoezi ninayotaka kwa usahihi, basi atakuwa fiti na ndio nitamtumia, lakini tofauti na hapo nitaendelea na msimamo wangu kuhusu yeye kama ilivyo hapo awali. Binafsi naheshimu ukubwa wa jina na rekodi zake, lakini nataka aheshimu hilo na kwangu pia, ili niweze kumtumia tena akiwa sawa.
Which means kuna msuguano wa
Ngoja basi,
Yaani
Yondani na kocha.
ngoja basi.
si umesema hizo tunatosha, unaongeza tena nini?
Zinatosha, usiongeze, watu
Zinatosha.
Yaani sisi ulipotusomea hapo sisi
tununue gazeti.
Sisi tushaelewa.
tumeelewa.
Zinatosha.
Tumeshaelewa hapo.
Kuna quotations zinafuata. Haya basi sawa.
Ili wanunue gazeti.
Wanunue gazeti.
Unajuaje huku chini naanza kuona Shishimbi?
Wanunue gazeti.
Kuna Shishimbi katajwa huku.
Sisi
Ndio watu wanunue gazeti
headline
Kuna
sasa.
imemzungumzia Yondani.
Sasa
Yondani.
Kwa hiyo inatosha.
wewe utafanya gazeti lisinunuliwe.
ndio nasema chini ya zile quotation.
Sasa wewe utafanya gazeti isinunuliwe.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu tumetuambia sisi gazeti unasoma paragraph.
Haya. Haya, kwa hiyo hizo ndio quotation. Of course kuna nyingine hapa mabeki wakati haya.
Tumeelewa. Tumeelewa. Yaani hapo kiujumla hiyo headline ilikuwa inatupa utata, Yondani akitoboa kiume. Lakini kwa hiyo quotation kidume.
Kiume kidume?
Kidume
Kidume.
Kidume. Kwa hiyo quotation ambayo umeisoma ni kwamba kuna msuguano kati ya Yondani na kocha.
Kocha na Yondani.
Labda utovu wa nidhamu na vitu kama hivyo.
hajacheza toka Simba na Yanga.
Nasema kuna msuguano kama vile kocha kuna vitu ambavyo havielewi au hajavipenda kutoka kwa Yondani.
Yondani.
Ndio maana hapo quotation yake alisema kama atabadilika na kufuata kile ambacho kocha anakitaka anaweza akamtumia tena kwenye mechi zijazo.
Lakini asipofanya hivyo hatabadili msimamo wake.
Lakini sasa bado hiyo headline
Kuna wachezaji wawili hawajacheza toka dabi.
ambayo ni Yondani na nani?
Sina Manula au
Na Mzamiru pia.
na Mzamiru.
Na Mzamiru. Of course Mzamiru.
Watatu
Lakini hao Manula na Mzamiru, Mzamiru ana injury. Na Manula mwenyewe pia mechi tatu zilizopita Simba na hata benchi ya kuonekana ana injury.
Ana injury.
Ya, ana injury. Na mbe Manula ana injury.
Manula.
Nimemsikiza kocha wa Yanga anasema kwamba
Nasikia anaumwa nyonga, ni kweli? Ndio hiyo bwana.
Yondani alichelewa kurudi mazoezini. Kwa hiyo bado hajakuwa fiti kama wenzake. Kwa hiyo ndio maana naona kocha amesema akifanya mazoezi na nikamuona iko fiti. Yaani Yondani alichelewa kurudi kambini kwa siku 6 zaidi toka kocha ajiunge.
Na pia ana uchovu.
Na hata alipokuwa akimpigia simu Kevi hakuwa akishika simu.
Alikuwa hapo okay.
Ah, okay.
Lakini tabia hizi za Kevin huwa lazima kuna kitu. Lazima kuna kitu. Either kuna malipo hakulipwa au la. Yaani Yondani ukishamuona hivi, yaani lazima kuna swala hapa linahusika na hela. Sasa hatujui, labda kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka Yanga. Kawaida ya Yondani katika wakati wote, nafikiri Faustin unamuelewa Yondani. Labda waandishi wazidi kwa nini kwa kina, kutafuta hiyo story kwa kina, naweza akapata another side of story.
Gazeti la Mwananchi limesema Coast yataka pointi 3, mabeki wa Simba mtegoni. Unaizungumziaje Mkenge?
Ni kwa mabeki wa Simba mtegoni. Michezo karibia mitatu.
Na unajua ngoja nimtafute mwandishi.
Yaani kwa nilivyoielewa.
Mwandishi tatizo, mwandishi ni mwandishi wetu.
Yaani mimi nilivyoelewa.
Namfahamu huyo. Namfahamu.
Unamfahamu mwandishi wetu?
Mwandishi wetu.
Mimi nilivyoelewa hapo. Mabeki wa Simba mtegoni. Ukitazama sasa hivi safu ya ulinzi ya Simba haiko vizuri. Lakini pia ukitazama safu ya ushambuliaji ya Coast ambayo ina
Coast Union.
Ayubu Lyanga, Ija Mgando.
Ija Ayubu Lyanga na kuna bwana mdogo mmoja na iwe Ija Ugando na kwa bwana mdogo mmoja aitwa Isa Bushe. Hivyo. Kwa hiyo ametazama, amewanisha safu ya ushambuliaji ya Coast na safu ya ulinzi ya Simba kwamba hao kwa vyovyote hao watakuwa mtegoni. Lakini leo tutaenda kushuhudia moja mechi bora kabisa kwa sababu msimu huu miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri Coastal.
Coast.
Na mimi kuongezea kwenye hiyo story kwamba mabeki wa Simba wako mtegoni. Jamani, tukizungumza ukweli, tukizungumzia mpira kama mpira, kwa sababu mpira sio mchezo wa chumbani. Mpira unachezwa hadharani na tunaona. Na asikwambie mtu bwana, hamna kitu kizuri kuangalia mpira kwenye TV. Sisemi kwamba watu wasiende uwanjani, hapana, lakini kwenye TV unaweza kuona mapungufu ya mchezaji, mapungufu ya timu. Simba wanasafa kitu kimoja sasa hivi, tuwe wa kweli kama wapenda mpira. Simba kuanzia safu yao ya kiungo mkabaji kurudi nyuma, wana tatizo sana sasa hivi. Wana tatizo pengine ni uchovu, wachezaji wamechoka, pengine ndio makali yameanza kupungua. Ukiondoa wachezaji wa pembeni, mabeki wa pembeni, ukimwondoa Shomari Kapombe, ukimwondoa Mohamed Hussein, at least kuna kitu ambacho wanakifanya bado wanaonekana wana nguvu zao. Lakini ukija kwenye safu ya beki za kati, ukimwangalia Pascal Wawa tayari ni mchezaji ambaye akili inataka lakini mwili unakataa.
Mwili hautaki.
Erasto Nyoni vivyo hivyo naye anaelekea huko. Tumeona makosa mchezo wa juzi, tumeona kuna makosa mengi sana beki ya kati imekuwa ikiyafanya. Kwa hiyo kiukweli kwa sasa hivi safu ya Simba safu ya beki ya Simba ikikutana na forward ambazo Mkenga anazungumzia Costino na wachezaji ambao wanakimbiza sana, zitapata shida. Na tusiende mbali, tukiangalia hata mchezo na Namungo, tumejaribu kuona jinsi ambavyo mabeki walikuwa wanapata tabu.
Yeah. Bigirimana Blaise na Renatus Lusajo, Lucas Kikoti,
Bigirimana yule na huyu Kikoti wamewasumbua sana mabeki wakati wa Simba. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba wale vijana bado wana nguvu, wana spidi, lakini mabeki wa Simba umri nafikiri umekwenda au labda ni uchovu.
Umri tayari.
Nilitaka nimpongeze mwandishi wa Mwananchi wa wiki iliyopita. Nafikiri alikuwa Chazi Abel. Kama sio Chazi Abel alikuwa basi Imani Makongoro kama sikosei.
Okay.
Hicho mnachokisema nyie walikianalyze Simba na Namungo kwa kuwataja kama hivi hivi walivyozungumza.
Ali, Jabir. Jabir mtendo.
Sasa wao walizungumzia hivyo huyo Blazer.
Bigirimana,
Tena waliweka heading kabisa na walichambua vizuri.
Okay.
Na wakati ile mechi inachezwa nikawa naangalia hao wachezaji, naangalia na defense ya Simba.
Okay, Jabir, tutarudi kwako. Tutarudi kwako. Kiberenge, ukiwa Buguruni, hali halisi iko vipi?
Na Azam Sports 2 katika tuko maeneo ya ambapo kuna kijiwe cha magazeti hapa kwa ajili ya kujua kile ambacho kinaendelea katika magazeti mbalimbali kimeandikwa, ambacho kime uzito katika kurasa za mwisho za magazeti mbalimbali ambayo yako hapa, lakini pia magazeti yanayohusiana na vile vile moja kwa moja kweli kweli, la sasa hivi wamepungua kidogo, lakini bado hapo ni mashabiki, lakini pia wasomaji wazuri wa magazeti ya michezo. Na tumefika
Wakati Crispin akiweka sawa hilo, tutarudi tena kwake Crispin wakati wote, maana hali bado sio nzuri na tumeweza kushuhudia hilo. Ulikuwa unasemaje Jabir?
Nasema wiki iliyopita mwandishi wa Mwananchi upande wa michezo, nafikiri ni Chazi Abel au Imani Makongoro, alizungumza kitu ambacho leo hapa tena naona wamekizungumza, lakini aliweka hiyo analysis ya uchambuzi kati ya Namungo na Simba, na alizungumzia huyo Blaze, akamzungumzia na Lusajo na huyo Kikoti.
Lusajo, Kikoti,
Wakati naangalia ile mechi na Namungo, nikawa nakumbuka jinsi alivyochambua na nilichokuwa nakiona uwanjani. Na bahati nzuri au kwamba ni mbaya, wale wachezaji wawili ambao waliozungumzia kwenye uchambuzi wake wakafunga magoli. Lakini mimi nataka kumwambia Faustin afanye uchunguzi vizuri. Simba haina tatizo la defense line. Na hata mnaposema Wawa ni umri, ni mnamuonea au mnamuonea au mmeoverlook, au mnavyosema Erasto Nyoni kwamba ni umri au wamechoka, ni mnaonea. Simba wana tatizo la defense midfield.
Jabiri, mimi nimekwambia samani, nimekuambia kwamba tatizo la Simba lipo kuanzia kiungo
Namba 6.
namba 6 kushuka chini.
Namba 6 akasema.
mkabaji kushuka
Sasa mimi nasema tu kwamba
Kushuka chini.
chini.
hawa defense, hawa central defense, mimi ninavyoiangalia Simba kila siku, hawa central defender bado hawana matatizo.
Nikaondoa
Jabiri, yani mchezaji anapimwa kwa namba.
Tatizo lao lipo kwenye namba 6.
Mechi ya mwisho Simba ambayo imecheza bila kuruhusu bao ni Simba na Ndanda, wameshinda 2-2. Kutokea hapo Simba kila siku wanaruhusu mabao. Unaweza ukatazama na takwimu. Beno kacheza mechi 8 za Simba, kafungwa mabao 7.
Karusi.
Aishi kacheza mechi 18 za Simba, Kafungwa bao 7. Na sijui kama tumeshafika katikati ya msimu, sijui. Unaweza ukaona idadi ya mechi alizocheza Beno na mabao aliyofungwa, kwamba kila akicheza timu ina concede, kila akicheza of course wanapata ushindi, lakini wanafungwa.
Anafungwa,
Ndio maana mimi kuna watu jana nilikuwa naambia kwa Simba inavyocheza sasa hivi haina mechi tatu mbele, kuna mechi watakuja kufungwa wanavyocheza sasa hivi Simba, kwa sababu angalia, kuna mechi nyingine wanatanguliwa, wanarudi, wanasawazisha, wanaongeza, lakini kuna siku watakutana na watu bwana, likikaa moja au likikaa mawili, tie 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 tie.
wanarudisha.
Ndio maana nakwambieni mimi katika kuiangalia Simba. Kuiangalia Simba, labda nikupeni na nyinyi kazi Faustini na nani, kwamba Simba tatizo lake ni namba 6 wa kuwaficha wale. Yaani Simba mshambuliaji akipata mpira wa timu pinzani, ujue moja kwa moja anaenda kukutana na kama sio Wawa basi yule mchezaji wake Wawa nani Mbrazili yule, kama anacheza siku hiyo, ehe, kama sio huyo anaenda kukutana na Erasto.
Erasto Gerson
Yaani nyinyi fanyeni mechi.
Lakini haya yote
Jabiri,
Mfano mmoja nilimwambia mtu mmoja mechi ya Simba na Mwadui FA Cup, nafikiri Mkenge ulikuwa uwanjani.
Ilikuwepo.
Nikawa namwambia mtu, yani leo hao Mwadui wangekuwa na wachezaji wenye uzoefu. Yaani wana wachezaji watatu uwanjani wenye uzoefu. Simba siku ile alikuwa anatoka kwenye mashindano. Lakini nikawa namwambia angalia, hawa ni vijana wawili, alikuwa yule Ludovic Omari Daga na yule aliyofunga goli Matias nani?
Matias.
Gerard Matias. Yaani kila walikuwa wakipata mpira wanaenda kukutana na watu wa mwisho wa Simba.
Na siku ile kitu pekee kilichoamua ile mechi ni class tu ya wachezaji. Shomari kachukua mpira ameweka cross, Francis kaeka heda imo basi.
Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba tatizo la Simba kwa sasa hivi nitakwambia ni holding midfield kwanza. Yaani Simba wasolve eneo hilo.
lakini
Ndio maana nikaanza kuelewa kwa nini Rechante alikuwa ana opt kumchezesha Shomari Kapombe kwenye namba 6 kuliko kwenye namba 2.
Kwa nini sasa hivi hapati flaga, hapati namba sana sana kwenye kikosi cha Patrick alikuwa anapata?
Tatizo langu linaanzia hapo. Tatizo langu
Na Patrick alikuwa na Patrick, si unamzungumzia Aussems? Ehe, alishaona hilo. Pamoja kuwa na option yakawa option yake ni yule. Alishaliona hilo kwa sababu ukishaona kwamba mnaweza kupata mpira na ndio maana naona tena huyu kaendelea kuzungumza hili jambo hapa kwa sababu analiona hilo jambo. Yaani Simba sasa hivi timu pinzani ikipata mpira kusogelea ukuta wa Simba ni rahisi
mimi jamani,
Okay, Jabir.
Philip
kuliko hata kufunga.
Ya, ngoja tupo na Crispin au Crispin, vipi? Naona ulikatika. Vipi hapo?
Si kwa timu bora? Timu yetu sisi bora, lazima tuwe hivyo hivyo. Unaona bwana? Ndio hivyo. Huyu anavyomzungumzia Kagere, Kagere mwaka jana mfungaji bora, ana magoli 23. Sasa hivi ana magoli 12. Na klabu bingwa mpaka tunaondolewa Simba alifikisha magoli 7.
Sana ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed.
Kabla tujarudi kwenye magazeti, kichwa cha kuvutia jana sana nini
Idadi Kagere ana uwezo kama mchezaji booster kwa sababu
Haiko sawa.
yani.
Haiko sawa hiyo. Mawasiliano yetu yako bado sawa. Wakati tukiwa bado tunajaribu kutafakari kuhusiana na kikosi cha Patrick Aussems, kikosi cha Reshante, kikosi cha sasa hivi kocha nani Simba?
cha Sven.
Sven Van Broek.
Sven, nitaka kuweka lile jina la utani
Lakini Philip, hapo nilikuwa nataka
Kuna kitu alikuwa anataka
nikasema
nikuongezee kitu. Mimi nilitaka kuongezea.
kuongeza Mwani.
Mimi nimeanza kuhoji uwezo wa mwalimu.
mwani. Uwezo wa sasa Sven.
Wa mwalimu. Wa sasa ndio wa Sven.
Mwani acha maneno Mwani.
Mpaka umesimama.
Hapana, mimi nasema ukweli. Mimi ndio maana nasemaga tuwe waumini wa ukweli.
Mwani, tutakushtaki kwa mwajiri wako.
Mimi nimeanza kuhoji uwezo wa mwalimu.
Mwani tutakushtaki kwa mwajiri wako.
Timu tangu ameichukua ndio imeanza kuwa hivi, lazima tujiulize.
Lakini kingine mwani, tusimzungumzie huyu mwalimu peke yake kwa sababu benchi la ufundi sio la huyu Mbelgiji peke yake. Yuko na wasaidizi wake. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Lakini yeye ndio mkuu, yeye ndio chifu.
Ndio, yeye ndio mkuu, lakini anapokuja kwenye timu kwa mara ya kwanza anategemea sana support kutoka kwa wasaidizi wake. Si ndio inavyokuwa? Mimi tuje kwenye kikosi cha Simba. Bado mimi Jabiri na wewe kwenye kikosi cha Simba. Mimi nimeweka wazi kusema matatizo ya klabu ya Simba kwa sasa hivi kwa jinsi tunavyoona wanavyocheza ni kuanzia, nimeandika ndio, ni kuanzia kiungo mkabaji kushuka chini.
Hivi uliandika wiki?
Lakini hapo hapo nikaondoa mabeki wa pembeni ambao kweli naona wanafanya kazi Kazi kubwa. Ukimwangalia Shomari Kapombe anazuia, anashambulia na nini vitu kama hivyo. Lakini hapo nikizungumzia hiyo safu, siwezi kumwacha kabisa kiungo mkabaji. Na kiungo mkabaji kwa sababu gani? Tuache kupanga timu kimazoea. Tupange timu kulingana na performance ya mchezaji. Sawa bwana. Nikupe mfano. Kuna huyu mchezaji Mbrazili wa Simba ambaye anacheza kiungo mkabaji.
Fraga.
Flaga.
Watanzania wengi sana hawamuelewi, mashabiki sana wa Simba hawamuelewi kwa namna anavyocheza. Lakini kwangu mimi, kwa maoni yangu na kwa jinsi ninavyofahamu kiungo mkabaji anavyocheza, yule ndio alipaswa kucheza katika mechi za Simba. Kwa sababu kazi kubwa ya kiungo ni kuhakikisha kwamba mabeki wake wanapata haueni mashambulizi, kutibua mipango. Mkabaji sio mshambuliaji. Anashambulia pale inapotokea kwamba kuna chance kwenda kushambulia. Si ndio bwana? Kwa hiyo point yangu anafuata umeme.
Nakata umeme.
Kwa hiyo point yangu ni kwamba kuanzia safu ya naungana na wewe kwamba safu ya ukabaji ya Simba, kiungo mkabaji ni tatizo. Tatizo hili linapelekea mabeki kuelemewa huko nyuma. Lakini hiyo haiondoi kwamba mabeki wetu pia wakati, mabeki wa Simba wakati wameanza kuchoka. Huo ndio kweli.
Aha, mimi naweza kukubalieni kuchoka kwa sababu ya kwamba wanacheza mechi labda na hayo mashambulizi. Lakini mimi yani ukiniambia mimi kwamba Erasto ameshuka, bado kidogo kwangu inakuwa ngumu.
Sijasema
Alafu ukimtazama sasa hivi ni kama na kitambi.
Nani?
Erasto, yani ni kama. Yani ukimtazama Erasto ni kama na kitambi.
Sasa unajua mimi unajua unaweza kusema mimi sijamchunguza kwenye hilo eneo, kumwangalia zaidi.
Kuna
Lakini
Anza kuanzia sasa.
mtu anachomekea anasema eti kitambi.
anacho. Ngoja Mkenge. Unajua Mkenge tunaendaga wote sana uwanjani.
Watu wanaangalia mpira.
Tunaendaga sana wote uwanjani. Sijamchunguza hivyo.
Kwani kitambi kuna shida?
Lakini subiri, manake kama kitambi manake na uzito unaongezeka.
Ndio.
Na mchezaji ambaye ana train kila siku kidogo.
Filipo bwana, usifanye kama hujajua kucheza mpira bwana. Kama hujacheza mpira basi hata basket ulicheza.
Unasema
Wewe kuna mchezaji ambaye kuna mchezaji mwenye kitambi.
six pack.
Six pack ziko wapi?
Jabiri, mimi ngoja niseme kitu. Unajua ukitazama Simba yote, mimi naona wachezaji wawili ambao wao wanapambana, yani kwenye klasi ya Simba last season. Namuona Shomari Kapombe na HD Dilunga. Watu wengi wanasema Simba timu inafatiki, sijui timu ina uchovu, timu ina nini, lakini tuliona msimu uliopita timu wakati yani inaelekea mwishoni mwa msimu, Simba alikuwa na vipolo vingi sana, lakini mwalimu Patrick Aussems alikuwa anafanya rotation na bado tukaona timu inacheza vizuri.
Yes, ya wachezaji. Nakumbuka.
Lakini katika benchi kuna yule Morocco aitwa Aden
Mtunisia.
Viungo yule.
wa viungo,
Na viungo.
Mtunisia.
na hata watu, mimi binafsi nakumbuka kwenye kipindi cha dakika 90 nikasema mafanikio ya Simba katika hizi mechi za mwisho moja kwa moja kwangu mimi sio kwa Patrick Aussems wala sio nani, ni kwa huyu mtu wa fitness.
Wala nani? Kwa fitness
Lakini yule mtu sasa hivi yuko na timu, na Simba msimu uliopita walikuwa na mechi nyingi, na sio mechi nyingi kwa maana idadi, mechi nyingi ambazo pia ni ngumu. Weekend hii wana mechi labda Kongo, weekend hii labda wana mechi Misri, weekend hii labda wana mechi wapi. Kwa hiyo unakuta hizo ni mechi ambazo watu pia wanaenda kutumia energy. Jamaa alikuwa anafanya wachezaji wanakuwa fiti. Japo tu watu walikuwa wanakutana nao walikuwa wamewazidi vitu vingi, naweza kushinda labda bao 5 au bao ngapi. Msimu huu Simba mechi nyingi ambazo wanacheza ni ligi kuu
Na kombe la
na FA.
na
shirikisho.
Hawana mashindano mengine.
FA. Lakini itazame timu. Kwa hiyo tunazungumza vitu vyote, lakini ukweli ambao tunatakiwa tuuseme pia atazamwe hata mwalimu wa viungo.
Kwamba afanye kazi saizi au anaminywa.
Alafu Mkenge, kuna hoja nyingine unasahau kuambia watu ambao wakikwambia kuhusu fatigue. Ukiwaambia watu wakikwambia kuhusu fatigue, unabidi waulize swali. Ni wachezaji wangapi ambao wapo kwenye kikosi cha Simba? Sawa, sasa msimu huu ambao msimu uliopita walikuwepo.
Ni kweli.
Sijui umeona.
Ni kweli, kweli.
Kwa hiyo maana yake fatiki haipo.
Haipo.
Haitakiwi kuzungumzwa. Yaani fatiki inatakiwa isizungumzwe kabisa.
Zisemwe sababu nyingine, lakini pia sababu nyingine, yani Simba unajua ukiona wanacheza yani ni kama wanajifurahisha yani.
Siseme sababu nyingine.
Mtu anaweza kachukua mpira, amna mtu akwenda kuchaji. Unajua muda mwingine itazama hata mechi ya Simba na Yanga, mtazame Mzamiru. Mzamiru amechukua mpira kapokonywa.
Kapokonywa.
Na alienda kumpress alikuwa ni Balama na mwenzake Haruna. Lakini basi hata kapokonywa, basi hata amshike hata jezi. Kamwacha Balama ameingia. Au nimpasie mtu. Akaona nafasi ya kupiga kashuti imekaa kwenye wavu.
Wewe mechi ya Simba na Yanga kabla haijachezwa ulikuwa kwenye kipindi hivi. Na kama unakumbuka vizuri unacheka eh? Nilikwambia hivi Kwamba watu wa Simba wanachokitarajia kinaweza kisitokee.
Yeah.
Ndio.
Nakumbuka nilikwambia.
Yeah.
Ndio ulisema, nakumbuka.
Na nilikwambia kabisa kwamba Yanga wachezaji wao wataongeza intensity kidogo tu. Nafikiri na uliona kipindi cha pili wachezaji wa Yanga waliongeza intensity kidogo.
Ndio kweli.
Na ni hilo nilishaliona kwenye Simba kwamba swala la intensity Simba halipo. Yaani mkija mkacheza tough game kidogo tu mnashinda mechi.
Na nikuongezea hapo
Na nadhani uliona hata mechi ya Mtibwa Zanzibar.
nikuongezea hapo Jabiri. Hapo hapo nikuongezea kitu kimoja, na mimi nilikinoti kutoka katika kile kipindi na mpaka nikaangalia mechi mbili ambazo imecheza Simba baada ya mechi na Yanga.
Ulinoti ile niliyozungumza.
Kikubwa ambacho nimekiona sio tu kwa Yanga, kwa timu yoyote sasa hivi ambayo inacheza na Simba, hata Namungo ile ambayo wametoka kufungwa goli 3-2, kama yaani wakipandisha ile tafu yao kidogo tu, Simba wanapata tabu.
Tough ile
Inafikika kiurahisi Simba sana.
Yaani wanapata tabu vibaya mno.
Mchezo wa Mwadui na Simba, uliona Mwadui wanavyojipanga nje ya penalty box, ile cycle, ngoja kwanza Jabi, ile cycle wanajipanga kuanzia kule kwenye engo, wanazunguka ile cycle yote ile pale, inakuwa shida kupita.
Yaani Mwadui ile mechi na kwanza kwangu mimi nafikiri ndo nilikuwa kwangu kama ni mechi bora yani. Yaani katika mechi za kombe la shirikisho pamoja siziona nyingi, lakini mechi ya Mwadui na Simba kwangu kama ndio ilikuwa mechi bora katika kombe la Azam Confederation.
Mtu yote alikuwa anafungwa pale.
Unaona? Kitu ambacho wakati naangalia ile mechi nikanasema tu Mwadui ungekuwa na wachezaji watatu. Yaani wenye uzoefu wale wa uzoefu wa kumwambia wewe sasa hivi fanya kazi hii hapa, usifanye kazi nyingine. Wewe fanya hii, wewe fanya hii, wewe usije huku kaa sehemu fulani. Ile mechi Simba alikuwa anaweza kupoteza kabisa, yani kama anavyosema nani, kwa sababu ilikuwa mechi ambayo ni open game.
Mechi iko wazi.
Ilikuwa open game na bado Mwadui walikuwa na chance nyingi ambazo siwezi kuzungumza, manake Mkenge kaniambia usizungumzie sana mambo ya referee, kanikataza.
Ah, mimi sitakwambia.
Kaniambia naifanya maisha yanakuwa magumu kidogo.
Sijui offside ya tuachie.
Ndio tuseme. Kwa hiyo
Yuko Asmani kazi bwana, mimi sitaki bwana.
Kweli kipenga watachambua huko.
unaona? Kwa hiyo yani uliona tu kwamba Mwadui imepoteza mechi hii kwa sababu ya kukosa wachezaji wenye uzoefu wa kujua. Manake kama siku ile nilivyokuambia, unajua kuna mchezaji mnakuwepo naye uwanjani kwa sababu ni kiongozi wa wenzake. Yaani nikakwambia kwamba Yanga kumrudisha Niyonzima anaweza kuwa kiongozi uwanjani. Anaweza asifanye kazi kubwa ambayo nyinyi mnatarajia afanye, lakini anaweza kuwa kiongozi kwamba wewe nani Mapinduzi, sikiliza. Tulipofikia hapa wewe kaa pale, usio unakuja huku, wewe tuachie huku sisi. Sisi tutakuwa nakupa. Tukikupa wewe fanya kitu fulani. Kwa hiyo Mwadui siku ile walikosa iko. Yaani Ludovic anacheza yule, Daga anacheza, yule Matias anacheza, lakini wangekuwa na mtu tu akwambia sikilizeni, hawa walivyo tufanye hivi na hivi na hivi tunashinda mechi.
Daga Matias.
Kwa hiyo sijui niseme Simba wanapitia kipindi cha mpito au Yanga ndio wanapitia kipindi cha mpito.
Wajitafakari. Ni kipi?
Kipindi cha mpito upi kwa Simba?
Ajabu, msinishambulie basi.
Nauliza tu.
Okay.
Waandishi nyinyi si mnaendaga uwanjani na nyinyi ndio mnaandika.
Bwana wewe, mpira kila mtu anauangalia pale, anaona jinsi timu inavyokwenda.
Haya, wewe umemng'ang'ania kocha tena, kocha akafanyaje?
Mimi ukweli kabisa uwezo wa kocha unanipa mashaka. Umeshaanza kunipa mashaka.
Atakuwa
Faustine na kauli moja alisema, Simba ameleta kocha tule mtoli.
Simba mtafuta kocha wao
Tutakuta nyama chini.
Simba wametafuta kocha wao
Haya, ngoja tule mtoli.
na wamempata.
na wamempata. Okay, nafikiri hilo tumemalizika na sidhani kama nani Kiberenga anaweza karejea tena. Naona leo mambo yako sawa angani. Lakini nilikuwa najiuliza Ezekiel yuko wapi, lakini bahati nzuri nimekutana na ukurasa wa Ezekiel. Ezekiel ana kurasa, ngoja kwanza Jabir.
Kuna mchezaji
Ezekiel ana kurasa mbili pale Mwana Sport, Mwana Sport, lakini alikuwa katika kuelezea huzuni yake kuhusu na Kobe Mohamed Ali kipindi kile pamoja na Mafisango. Kwa hiyo amelinki story ya jinsi Mafisango alivyothaminiwa wakati wa soka lake hapa, akalinki story ya Mohamed Ali. Tunajua alikuwa
star wa dunia kwenye ndondi.
star wa dunia katika ndondi, na akaja pia kwa Kobe Bryant ambaye wiki hii alifariki. Kwa hiyo makala ni nzuri ambayo nimeipitia tu kwa juu juu, kwa hiyo unaweza ukaifuatilia hii katika Mwana Sports. Ukurasa wenyewe ni wangapi? Ukurasa wa 14. Unaweza ukaifuatilia hiyo na ukamsoma Ezekiel. Unajua Ezekiel anavyoandika, eh? Kwa hiyo ukamsoma vizuri Ezekiel pamoja na makala hiyo ambayo amemhusisha Mafisango.
Mimi nimelikimbilia gazeti la Bingwa.
Kuhusiana na Morrison.
La Bingwa, gazeti la zamani la Mani Nyangasa. Bingwa Kwa sababu kuna mchezaji Morrison ambaye Nafikiri ndo sasa hivi bingwa wa Shibobo.
Umeona hiyo picha ya Morrison?
Maana Tanzania Shibobo.
Ukizungumza hayo maneno unatafuta watu.
Wanasema, wanamzungumzia Morrison, mchezaji mpya wa Yanga. Wanasema Morrison atoa kali, amtaja Ngasa, amtaja Ngasa.
Atoa kali, amtaja Mlisho. Ngasa. Blabu.
Awaita washabiki taifa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar kupata uondo. Atamba manjonjo aliyoonyesha hadi sasa ni manyunyu tu.
Mvua inakuja.
Mvua kamili inakuja.
Ni kweli hayo maneno amesema hayo?
Kwanza mnaonaje hiyo?
Nahisi mvua itaambatana na radi.
Yaani mimi hapo ndo ninapokubali waandishi wa Kitanzania. Au ndo, yani ndo hapo tunakuwa ni mamasta katika eneo hilo.
Headline ni ngoja mimi nani Mkenge? Ngoja mimi naanzia hapa. Sio sisi ni waandishi. Tunajijua. Of course lugha iliyotumika ni ya kibiashara. Ni lugha ya kibiashara kwamba sasa hivi Yanga ukiwatajia Morrison ni kama sasa umemwatajia.
Lakini ngoja kwanza, mnamuonaje mnavyoenda uwanjani? Anajua kaanza kujaza uwanja kidogo Yanga mechi zake.
Unajua nini mpira wetu sisi ulivyo nani Jabiri? Mpira wetu sisi ulivyo, mashabiki tunadanganyika na vitu vidogo sana. Yaani vitu vidogo sana unaweza ukabadilisha upepo wote wa mashabiki. Kwa mfano sio uongo, sasa hizi Morrison amebadilisha upepo wa mashabiki wengi wa Yanga.
Maana hahitaji Yanga, anatajwa Morrison.
Umeona, maana sasa hivi hahitaji Yanga, anatajwa Morrison. Kwa hiyo headline na vitu ambavyo mmevizungumza, najua Mkenge amecheka kitu gani? Na nahisi amecheka manyunyu manyunyu yale ndio ambayo yamemchekesha.
Mvua yaja.
Mvua yaja. Lakini kwa ambao tunamfuatilia Morrison, Morrison ni mchezaji wa siku nyingi, wa muda mrefu. Na hizo manjonjo aliyafanya South Africa. Nakumbuka kuna mechi alilimwa kadi kwa manjonjo hayo hayo kwamba wanasema mpira unadhihaki, unamdhihaki mpinzani, unadhihaki
Anadhihaki wapinzani.
Sasa
Hata kocha
mpira.
basi sio tena, unajua nini?
yake amesema.
Hata kocha yake?
Kocha yake amemwambia kwamba
Nafikiri kuna kiwango cha kuchezea.
Luku ameshamuonya.
yeah.
Ndio maana nimesema hivyo pointi yangu kwamba hapa nimetoa tu nani kahistoria kidogo nyuma kwamba alipoanzia sawa bwana, wakati yuko South Africa
Sasa sije tena waamuzi wa kwetu hapa, baada hiyo kadi ya njano ikaonekana kwamba sasa hata sekunde mtu asitoe udambwi.
haya manjonjo ameshafanya, ikafika sehemu akalimwa kadi. Lakini mimi niseme kwa wanayanga bado haya manjonjo ambayo tunaonyeshwa bado hayana msaada kwenye timu. Kwa mantiki gani? Kwa mantiki kwamba kikubwa tunachoangalia ni ushindi zaidi, tena ule ushindi wa asilimia kubwa kwamba na asilimia 100 kwamba hii mechi nimeshinda. Nikukumbushe kuna mechi ya Mtani Jembe Simba na Yanga. No, sio Mtani Jembe, ile ya 3-3 3-3. Ilikuwa
Ya ligi
Ilikuwa
Mtani Jembe,
kuu.
ya ligi ile.
ilikuwa ya ligi ile ya 3-3.
Mlisho anaofanya hivi mpira.
Wakati Simba na Yanga anaongoza goli 3-3 bila. Mrisho alichezea mpira kwa staili za aina yake anataka yeye. Pia anakuja anagonga kwenye kiuno, anaukalia chini, anacheza, uwanja ukatapika. Ukasema sasa dunia tumeshaishika. Tano zinarudi. Kaja kilichotokea baadaye, wapo waliozimia pale uwanjani. Kwa hiyo point yangu ni kwamba tusiweke matumaini makubwa sana kwa wanayanga kwa Morrison.
Okay, Faustin, nashukuru sana. Kurasa imefika mwisho.
No.
Kurasa imefika mwisho kwa siku ya leo, na tutaendelea inshallah wiki ijayo, na kama ambavyo nimekujuza leo hii kuna ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea, pia kuna EPL, kuna La Liga inaendelea. Kwa hiyo usikose wamo katika runinga. Kwa sasa tuna mengi, mimi pamoja na wenzangu tunakutakia weekend njema.
Mjinga sana.